Kipindi tunaenda shuleni tulikuwa tunakutana na vitu vya hatari kama vile tunakutana na wavulana wengine wanatunyang'anyia, kama ukibeba hela unanyang'anywa.
Haya ndo maisha ya Shani Mohamedi yalivyokuwa wakati akisoma shule ya msingi Lichwachwa, wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Hofu na mashaka ndivyo vilivyokuwa mbele yake wakati wote.
Tumetoka huko hapa asubuhi, kaka yangu alikuwa na baskeli. Aliniambia nini? Aliniambia jamii leo naumwa, kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi kuendesha ile baskeli. Nikampitia mwenzangu, tukakusanyana wote. Wenzetu walikuwa mbele kule wanataka kutukimbia sisi. Akasema leo mtabako peke yenu hapo. Mtabako peke yenu, tukasemaje? So ustaarabu mnaotufanyia huo. Sasa mimi nilikuwa siwezi kukimbia. Nimekimbia mkimbia akanikamata, akanyang'anya ile hela.
Ilimlazimu kutembea umbali wa kilomita 16 kwenda na kurudi shule kupita kwenye msitu huu wenye hatari lukuki. Baada ya ujenzi wa madarasa katika shule mpya iliyo jirani na yeye, sasa mambo ni mswano. Tabu ya kutembea kilomita 80 kwa siku 5 za wiki haitokuwepo tena.
Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo katika kituo chetu hiki ni kwamba wanafunzi wanatembea umbali mrefu.
Na adha iliyokuwakuta kama kipindi cha kifuku, mvua nini, walikuwa wananyeshewa, na wengine kama wa kike wanasumbuliwa katikati hapa na vijana.
Kama hivyo mwaka juzi watoto wetu hapo kati walitishiwa kutaka kubakwa na mkulima mmoja njiani hapo, lakini alikimbia akapotea sikujulikana mpaka leo.
Tunaishukuru sana serikali, tunaipongeza sana serikali kwamba kilio kile cha wananchi sasa kimepatiwa ufumbuzi. Tumepata madarasa na ni madarasa mazuri kabisa ambayo hata wanafunzi wanavutiwa.
Kwamba watoto wote mpaka vijiji jirani sasa, maana wengine hawana shule. Kwa mfano kama hapo Namungo wanawaleta watoto wao wanakuja kusoma mabondeni, wanawaleta wanakuja kusoma, na hata tu mtoto mdogo akiacha tu kunyonya anapata hamu ya kuja. Kwa hiyo watoto wote kijijini hapa asubuhi, yani wanaona kama ndio sehemu ya kuja kucheza. Kwa hiyo mkuti mtoto kabisa mtaani anacheza cheza, kukicha tu wanakuja shuleni, wanakuja kucheza.
MamaYukoKazini.